Na video ambayo nataka kutuonyesha.
Just a minute. Have you switched it on? No.
Mtoto.
Yes.
Okay.
So yeah, I want to show you this video. And so just have a look at it and see what it is you can learn from it.
So kuna video ambayo tunaenda kuona hapa, angependa tuiangalie alafu tuone nini tutajifunza kutoka hapo.
Stand back, Hayes. Hayes.
It's good.
Wow. What happened there?
Aha, ni nini kimetendeka hapo? Na?
So the impala were just fighting, fighting, and they weren't looking.
Wale swala walikuwa wanapigana na hawaangalii nini na inakuja.
So let's watch it one more time.
Hebu tuitazame mara ya pili.
But now I want you to think about how does this relate to your organizations or to the conservancies that you're in.
Na sasa tufikirie na hii itatuhusu vipi katika shirika zetu ambazo mahali tuko.
So how does that relate, or how can we link that to the organizations we work in?
So hii inatufunza vipi ama tunaweza iangalia vipi katika shirika zetu mahali tunafanya kazi zetu?
Huh?
Naam? Eh? Aha. We have to be carefully looking around us.
Uh-huh. Yes, is that something?
Naam?
Yes, Mum, yeah.
Pia katika organization zetu tuangalie nini kitatokea mbeleni, ama kwa mfano faida gani tutapata baadaye pia.
So what will we get in the future, even as things are happening?
Okay.
So we have to keep checking.
Yes.
Yes.
Tunaangalia kwa organization zetu, kama tutaanza kupigana sisi wenyewe, mtu wa nje akija ni haraka kutuaffect kuliko tukiwa na
Awesome. So when they are fighting within the organization, something from outside will just come and affect them.
Uh-huh. So the impala were just, those antelopes, they were just wrangling with one another, eh?
Kwa hiyo wale swala kwa wanapigana tu pale.
Yeah. And they just didn't even see the lion coming, eh?
Na hawakumwona yule simba akija.
Yeah. And what happened to the other antelope that were just around?
Na wale wengine wale ambao walikuwa karibu na wao walifanya nini?
They ran away, eh?
They ran away.
Yeah, they ran away. And yet those two antelope, they just kept on wrangling, eh?
Na wale wawili walizidi kupigana tu pale.
So when we have an organization, if there's a lot of fighting inside or wrangling, then we're not looking outside about what's going on.
Kwa hivyo katika hizi shirika zetu tunapopigana tu pale ndani na hatuangalii nini ambayo kinafanyika huku nje.
Yeah. And as the mama said there, that sometimes something can come from outside and actually take the whole organization down.
Yeah, na vile mama amesema pale kitu kinaweza toka pale nje nikakuja kakuangusha ile shirika letu.
But also, if we're just looking internally, we're not sure what those organizations around us, what our partners, what all those community, all those stakeholders are thinking about us or even saying and doing.
Na pia tunapokuwa hapa ndani pia hatujui nini ambayo kinatendeka pale nje. Ni nini wale wanasema ama nini vipi wanafanya mambo zao.
Yeah. So we're going to spend some time Looking at stakeholder management.
Kwa hivyo tutachukua wakati kuangalia mambo ya washikadau.
Let me ask you, so what's a stakeholder?
Swali anauliza kwamba wadau ni kina nani? Naam?
Huh?
Eh? Ni nyinyi? Aha.
What's it say?
Say them.
Them. So people outside the organization, yeah. Uh-huh.
Nazungumzia watu ambao wako nje ya ile shirika lenu.
Yeah. What else? How would we kind of define or describe stakeholders?
Je, tutasema vipi kuhusu wadau? Je, ni kina nani? Aha.
Any thoughts? So stakeholders are anyone that's has an interest or an influence in whatever it is we're doing.
Kwa hivyo hawa washikadau ni mtu au ni shirika ambalo liko na nia ama na jambo kwa ile kazi ambayo mnafanya.
Yeah? So it might be a positive influence, it might be a negative influence.
Kwa hivyo inaweza kuwa ni nia ambayo ni chanya ama sio vile,
So who are the stakeholders that we typically have in our landscape?
ama hasi, sio? Kwa hivyo washikadau gani ambao tuko nao katika eneo zetu ambalo mali tuko ni kama kina nani? Yes? CBOs.
CBOs, yeah, community-based organizations, uh-huh.
Aha, tunaanzia CBOs.
So we've got the NGOs, like
Eh? Tuko na NGOs pia pale.
KWS, KFS,
Aha. NRT.
NRT,
Kuna mtu amesema county government.
yeah, county government.
Ehe.
It might be Lamu Women Alliance.
Pia kuna kama Lamu Women.
You know, these are all Save Lamu, yeah.
Kuna Save Lamu.
And then, of course, there's community members.
Na kuna community members pia.
There may be chiefs.
Na kuna machifu pia pale.
There might be like a senior mama back in the community.
Ama kuna mama ambaye anaheshimika kule nyumbani.
Yeah, there could be a wazee who are very influential.
Ama kuna pia wazee ambao pia wanaheshimika sana.
Yeah, same with youth. So it's all those people who could interact with what we're doing and have some interest or some influence on its outcome.
Kwa hivyo ni hawa watu ambao wako pale nje ambao wanaweza kuwa wako na kitu ambao wanatamani kuona tukifanya katika mashirika zetu.
So we're going to spend some time and just do some stakeholder management and link back to the plan that you made yesterday and think about all the stakeholders involved. And I'm going to show you a simple process. It's kind of four steps, a simple four-step process on how we can better manage our stakeholders.
Kwa hivyo tunaenda kuangalia ili somo letu tunaita ya masomo ya washikadau, na ataweza kutufunza njia nne za kuweza kufuata ama kuweza kujua jinsi ya kuifanya.
Yeah, because many of us have a lot of stakeholders, would you agree?
Sababu wengi wetu tuko na wadau wengi sana, ni kweli?
And do you have unlimited time and unlimited money?
Na hatuna pesa za kutosha ama rasilimali za kutosha.
No, we don't. We have limited time and limited money, so we need to prioritize our time and our money on the right people, on the right stakeholders.
Kwa hivyo ni vizuri tutangazia hizi pesa zetu na muda wetu kwa watu ambao wanafaa katika hizi kazi.
Okay. So let's move into the groups we were in yesterday,
Kwa hivyo tutarudi kwenye vikundi ambazo tulikuwa nazo jana.
into your what?
Tulikuwa Conservancy, sio?
Your conservancies and partners.
Na partners. Tutarudi kwa zile vikundi tulikuwa nazo jana. Tusonge hivyo, alafu tuendelee kutoka hapo.
The partners are hapa, and the conservancies pale.
Partners walikuwa hapa. Alafu Conservancy wako na huku, sivyo?
Okay.
Kwa hivyo turudi tuketi vile tulikuwa kwa jana, alafu apate kutueleza.
Yeah. So let's move in, let's get into our groups. Huh?